Inakuwaje Mwanahabari Media, karibu sana kwenye Maskani. Hii ni one of our segment ambayo ni segment mpya sana. Tutakuwa kwenye Maskani tunajaribu kupiga tu mastori hapa na pale ili tuone mambo inakwenda vipi, kwa sababu dunia iko na mambo mengi na tunakosa knowledge, tunakosa wisdom ama tunakosa zile habari ya how to deal with things ama experience yenye watu wamepitia. So hii ni Maskani na niko na Blessed Peter, tunaingia katika Maskani bana.
Kweli.
Jitambulishe bro,
Mimi kwa majina ni Blessed Peter, tuko katika maskani hii hapa.
au sio?
Nataka tujaribu kuongelea tujue, je, hii hali ya kwenda kupima ni sawa ama si sawa?
Eh. Na ile tunaita ile the first experience ya kwenda kupima.
Yes, vile inakuanga namna gani?
First experience ilikuwaje? Inakuanga namna gani?
Maana hilo sio kitu ya rahisi.
Kale kabaridi kale.
Unapigwa na kabaridi kengine kagafla, unashindwa kuelewa mambo inakuwa namna gani.
Eh, mambo inakuwa namna gani?
Maana kwanza pale unapoulizwa, je, ukipatikana uko nayo utaambia nani wa kwanza?
Eh.
Hapo kana kutia wasiwasi.
Na kama uko nayo utafanya nini?
Utafanyaje?
Hizi hiyo inaitwa mawaidha ya daktari, ile advice ile kwanza.
Unaona?
Inakupea tumbo joto kaka.
Inakupa tumbo joto kaka, maana unakuta unatoka kajasho kembamba kagafla.
Eh, kwa mgongo kule.
Ya, tena unaanza kushindwa, je, niende nisiende?
Usie.
Niende nisiende?
Eh, lakini
Lakini unakuta kienda ni vizuri kwenda ndio ukaweze kujijua, lakini pia huko kujijua lazima umejipanga.
vizuri tu.
Lazima umejipanga vizuri, maana kama haujajipanga vizuri na roho yako haijakubali kulibeba hilo, utakuta umeenda mapema kabla ya siku zako.
Eh,
Lakini ukikubali vizuri, ukubali kumeza dawa, unaweza ukaishi.
mazee noma sana. Ndio.
Lakini sababu ya mshtuko wa moyo, kujua mimi saizi ninakalia deposit, utaenda mapema na asubuhi kaka.
Eh. Uh-huh. Mapema na asubuhi kaka. Lakini inakuanga yani kila mtu tuseme kwa hii dunia yako na uoga wa hiyo ni AIDS eh?
AIDS, yani AIDS.
Kila mtu kaka, kwa sababu mimi kirusi hicho.
Kirusi.
Kwa sababu mimi for example for me my experience ni hata wakati naenda kupima sijaanza hiyo maneno kaka, lakini uoga tupu tu.
Yes. Si ndio hiyo, lakini unaweza.
Niliona kidogo kidogo nimeanza kukonda, kwanza kusoma zile inaitwaje zile symptoms.
Symptoms zake zile.
Yeah, kaka naona kabaridi kapo.
Kanaingia mara mafua mafua kidogo kaka. Kianza kuchemua hivi unaanza unajua, ukipiga chafya unajua mimi niko nao nini?
Nitaenda mimi.
Na ukiangalia kuna mahali umeingia. Sasa je, una huo uoga unatoka wapi? Maana ukipiga kachafya kidogo unajua basi mimi nitaanza kuaga nani wala niache nani?
Kaka unaniua na kicheko.
Kaka usicheze kaka, hilo radi lina uchungu kaka. Sasa kaka.
Ah, kaka.
Si mchezo kaka.
Nakufa bwana kaka. Wacha ninawe uso kwanza.
Atakula mafuta kwanza kwanza ndio urudi.
Endelea. Hapo mweke pause. Yes. Tulikuwa wapi kaka?
Tulikuwa tumefikia pale kwa ile hali ya kuwa unakuta
Wajua umenipea facts mpaka nimehisi kajoto kale kameanza kuingia, kwa sababu ile experience ilikuwa mbaya sana.
ukasikia kajoto kameanza kuingia mwili. Na bado unajua haujaingia katika kituo cha VCT bado.
Ilikuwa mbaya. Bado.
Hapa tunaongelea. Sasa je, ukifika hiyo kituo mambo inakuwa namna gani?
Mambo itakuwa mengine. Yaani tulikuwa tunasema kila mtu ako na hiyo uoga ya kukuwa na hiyo kirusi.
Kale kauoga kako.
Lakini kwa the in real sense hakuna.
Hakuna. Na ndio maana mimi nilikuja nikajua kwamba kile kitu kinachoua mtu ni uoga, sio kirusi.
The fear.
Ile fear ile. Maana kwa akili yako unajua kabisa mimi ninao na mimi ninaenda. So saizi mimi nikisema niwe ni daktari na nikudunge, nikupime, nikwambie unao na hauna, kaka, ndani ya siku kidogo utakuwa umepona.
Naenda mimi. Kaka, sasa mimi niliona makubwa sana. Nikaona na mambo kirusi, homa, nini nini nini. Nikaenda kaka.
Aya.
Kufika huko ilikuwa vituko.
Ikawaje kaka?
Daktari akaniuliza, kijana, mbona umekuja? Sema nimekuja kupima. Kwanza nilienda, sikuenda hospitali, nilienda lab.
Lab kwenyewe kabisa. Ikawaje kule lab?
Akaniuliza mbona umekuja lab, inafaa uende huko counseling. I mean sikuenda nini ya kufanyiwa counseling ile.
Counseling huku ingia kule. Uliingia direct lab.
Nilienda direct lab. Sasa nilipofika lab, daktari kuniona akashtuka, akaniambia umekuja kufanya nini? Nikasema nimekuja kupima HIV.
HIV.
Si inafaa uende kwa wakushauri kwanza. Nikasema hapana, nataka tu kupima.
Kupimwa, mimi nimekomaa.
Nataka kupima. Nimekomaa mimi.
Ushauri mimi sina shida nao.
Nimekuja. Daktari akaniambia umeamua?
Kaketi chini kaka, dakika 5 akachukua damu akaweka pale, akaniambia basi tulia hapo dakika kama 5 10 hivi, mambo yako itakuwa sawa.
Eh. Eh. Uh-huh.
Na ukiona hizi laini hii kaka, shati ilianza kufanya tu hivi,
Zimekata mbili tu, unajua tayari mimi niko nao.
wewe yupo sasa.
Eh.
Vile aliweka kwa ile nani, ile testing kit ile nini, ikaanza kupiga roho inadunda mpaka shati inaonekana inarukaruka kaka tu.
Eh. Roho napiga tu, ladunda tu. Mpaka shati inaonekana inarukaruka. Eh.
Akaniuliza mbona unaogopa?
Eh.
Nikamwambia siogopi, ni ile tu kujiweka nguvu kidogo.
Ni ile tu kujiweka imara, mimi niko sawa sawa.
Majibu ikatokea kaka, niko sawa.
Ah.
Daktari akaniambia basi na usienda na usikuwe na wapenzi wengi.
Mm.
Na hata sasa sina mpenzi kaka.
Huna kabisa kaka?
Sikuwa na mpenzi, nilikuwa nimemaliza chuo high school.
Eh. Uh-huh.
Kaka. Kwa hivyo experience ilikuwa mbaya sana.
Eh.
Na sijui sasa kama ni heri tukufe na huo ugonjwa ama heri tuende tujue ukweli.
Mimi naweza nikasema hivi kaka, mimi kutaka kujua ukweli itategemea na we. Je, wewe moyo wako unaistahimili shida ukiambiwa utaibeba?
Ehe.
Na ukijua ya kwamba moyo wako hauwezi ukaistahimili kubeba ile shida, usiende kaka.
There is the what?
Eh.
The report from the doctor.
Eh. Yeah, the report from the doctor.
The real report.
Utarespond vipi? The real report. Kama utaweza kubeba hiyo ripoti, nenda. Lakini ukijua wewe utaweza kulibeba, utakonda mapema. Usiende.
Wacha tu.
Kaa tu. Ngoje tu fanye kusikia umeenda.
Kwa sababu kuna magonjwa mengi.
Maana unaona unaweza ukawa uko nao na ukaishi miaka mizuri ya kukaa, maana hujui unao. Lakini ukatambua uko nao ukapunguza miaka yako ya kuishi sababu ya uoga.
Na kaka, wewe ilikuwaje experience yako kama hujaenda huko?
Mimi kaka, mimi nilienda, mimi nilipofika kufika pale, kaenda pale nikafika kwa daktari, kamweleza umekujaje mbele, nimekuja ili niweze kujua afya yangu iko vipi.
Ehe.
Eh?
Nini haswa ilifanya ukaenda kufanya testing for the first time?
Kaka, kile kilichofanya nikaenda kwenda testing kwa first time, mimi nakumbuka nilipokuwa niko shule HIV, nilipokuwa niko shule, kufika pale shule kukawa kuna mwanadada high school, nikawa mwanadada ule mwanadada, mimi na marafiki zangu.
Testing ya HIV. High school kaka kama
Sasa rafiki mmoja akasikia kwamba nimekula ule mwanadada, akaanza kusema ya kwamba yule mwanadada alikuwa si mzuri, yule mwanadada alikuwa mgonjwa, ulikula wewe? Ambia nami nilipita naye. Sasa nikawa niko na hofu. Sasa nasema niende nisiende, niende nisiende, nikaamua acha niende. Nilipofika pale mimi nikamweleza daktari. Lakini kufika pale tayari naongea, lakini huku naongea nikitetema sababu ya uoga.
Woga, woga kaka.
Maana tayari ndani yangu najua tayari ninao, maana si nilimkula yule.
Si yule yule.
Unaona?
Ehe.
Lakini nilipofika pale kwa daktari akanieleza vizuri, akanihoji mpaka akautuliza moyo wangu, nikajua kwamba, akaniambia kwamba hii si shida, hii hata ugonjwa ukipatikana nao unaweza ukaishi pamoja nao. Unaona?
Sasa hujapima,
Bado sijapima, najaribu kunipa mawaidha ili nikipata ile, ikiambia ile jibu niweze kulibeba.
mnaita ngoma.
Ngoma ile ni ngoma baba, ile nayo ni ngoma kweli.
Kwa nini ngoma?
Sasa nikamweleza na akaweza kunipima. Alivyonipima akadunga, akachukua damu yangu akaweka pale. Kuweka pale akaniambia ikikata laini ya kwanza uko sawa sawa, ikikata zote mbili jua basi ngoma ulishaibeba kweli.
Wewe
Sasa ilipokata, nilipoweka pale sasa ananiambia iangalie, lakini mimi nikachukua nikaificha. Sitaki nione vile laini inakata.
nakata. Wacha tu.
Naenda nikifungua polepole. Lakini nilivyoona imekata ya kwanza, sasa bado hii ya pili, sasa ndo roho ya piga ile ajabu. Maana sijui itakata ama itakata, lakini nilipoona imepita haijakata, basi kaka nilisikia raha sana.
Shati pia ilikuwa imeinuka.
Ilikuwa ya dunda kaka, hiyo lazima ipige kaka.
Ilipiga hii.
Maana ilikuwa inadunda kabisa.
Maskani kaka.
Lakini at least ikapita. Lakini sasa hiyo ugonjwa kaka si kagonjwa kazuri, ni ngoma kaka hiyo. Ile ni ngoma.
Mbona ikaitwa ngoma kaka?
Ile sababu ni ngoma kweli. Maana ile ikikuingia utaicheza. Ile ni ngoma ikikuingia
Utaicheza ile.
utaicheza kaka. Si ngoma ya mchezo.
Si ngoma ya mchezo.
Yeah, ile ni ngoma yenyewe ikiingia lazima utaicheza.
Anyway, hiyo imekuwa ni maskani.
Mm. Mm.
Mimi ni MC Simple D, hii ni Habari Media Kenya. Tumekuwa tukijaribu kuangalia the experience ya kwenda labda kufanya testing ya HIV na magonjwa mengine.
Mm. Testi kweli.
So ni poa but lakini kwenda kufanya testing, si ndio?
Mm. Ni vizuri kabisa kwenda kufanya test ili ukaweze kujijua.
Ni vizuri ili uweze kujijua.
Mm.
Hiyo mentality ya kusema kwamba labda kutakuwa na ABCD.
Mm.
Pia ni vizuri, alafu take precautions and then it's not the end of
Eh.
Life.
Life. So we Tirika pia, how was your experience when you went for testing ya HIV? Ilikuwaje yako ya kwanza? Si ndio?